Kwa kifupi ni kwamba tumejitahidi mpaka kufika robo finali katika timu karibu 30 na kitu, na tumezitoa karibu timu tatu. Tumekuja kucheza na Simba FC. Sina shaka mimi kufungwa na Simba haiwezi kanipain sana, kwa sababu ya tumeachana gap kubwa sana la weledi wa uchezaji wa mpira, ufundi, ujanja, wepesi na ufundi, ujanja wa timu nzima, ujanja wa kikundi na ujanja wa mchezaji binafsi. Hivyo ndio vimegharimu timu yangu. Timu yangu ya Pamba FC tumekuwa hatuna uzoefu kivile. Tumecheza mashindano ya championship tu, na tunakuja kukutana na timu yenye uzoefu yenye professional players zaidi ya 10 na kitu, na wazawa unakuta wengi wao wako national team. Alafu mimi katika timu yangu ya Pamba hakuna hata mmoja wa kariba ile. Of course, kwa ushindi ule wa Simba mimi kwangu sishangai, ni haki yao, wamedeserve kupata matokeo hayo. Ya, tumewaandaa vizuri sana na mpaka tumepractice. Lakini sasa kwa wachezaji wa kariba kama ya kwangu, kwanza wameingia wamekuwa na mteru. Tumejitahidi sana kushusha ule mteru. Nadhani unanielewa ninaposema mteru wa mechi. Pressure. Tumejitahidi sana kuishusha. Na wamejitahidi kucheza. Lakini sasa ndio unakuta kuna kipindi walikuwa wanakabia macho. Mipira inapita wanakabia macho. Sasa kwa timu kama Simba unapokabia macho na kwa wachezaji wepesi kama wakina Banda na wengineo vile, usitegemee kwamba utapata matokeo mazuri. Kwa hiyo wametuadhibu accordingly na mizubao yetu, vitu kama namna hiyo. Yeah. Kwa hiyo one mistake one goal.
Swali lingine?
Kwa hiyo tumefanya mistake nyingi. Tena wangeweza hata kupata hata magoli 6. Hivyo tu yani.
Swali lingine kwa kocha? Yes.
Mwalimu, dakika 15 za kipindi cha kwanza umeonekana umeweza kuwadhibiti Simba wasiweze kuwafunga. Ni kipi ambacho kikaja kikawapoteza hasa mpaka mkaja mkawafungwa dakika 45 na kipindi cha pili pia mkaja mkafungwa mabao matatu?
Tumeweza ku maintain 45 minutes za kwanza, wakaja wakapata goli la kwanza, zimebaki kama nafikiri dakika 5. Tumekuja half time nifanya marekebisho ya kutosha na wameingia, walivyoingia yamejirudia tena makosa yale yale. Kama nilivyozungumza, unacheza na Simba ambao wamecheza makombe ya Confederation Cup, Cup za Afrika, wana experience ya kutosha, wameweza kutuwin. Nimejitahidi kufanya substitution, nazo vile vile haziweza kuleta matokeo mazuri. Kwa hiyo tumefungwa hizo goli 4 na zikubali ni goli zote ni halali, na congratulations kwa marefari wamechezeshwa kwa umakini. Yani ni hivyo tu.
Swali moja la mwisho.
Kocha, kwanza nikupongeze kwa mchezo mzuri, lakini ni madaraja yanaonekana yametofautiana, lakini kwa performance yako inaonyesha kabisa hata kwenye msimamo wa ligi championship hauko katika nafasi nzuri. Hiki ndio kinakupelekea kuweza kupoteza mchezo wa Simba kwa matokeo haya ambayo yameonekana siku ya leo.
Inaweza kuwa ni sababu mojawapo, na tumebakiza michezo miwili, tunakwenda kucheza na Mwadui nadhani kwenye Alhamisi, alafu and then tutakwenda kumaliza mchezo wetu na nadhani Kitayosce, Fountain Gate au Kitayosce, Fountain Gate tunakwenda kucheza uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo sisi hii ni moja ya kukwenda kufanya vizuri kutokana na makosa tuliyofanya hapa, tunakwenda kusahihisha ili angalau basi tuweze kujiweka kwenye nafasi nzuri sana kwenye hayo mashindano yaliyobakia ya mechi mbili ya Champions.